Niwaambie watu wa Kusini, tuna bandari ya Mtwara hapa ambayo imejengwa na kwamba zinategemewa kujengwa reli ya kwenda mpaka Mbamba Bay. Mimi ninaongezea na chama changu cha CUF, tutajenga bandari nyingine kubwa pale Lindi. Tanzania kwa kuwa na coastline au na kuwa na mwambao mrefu wa bahari, tuna uwezo wa kufanya biashara ya bandari tu na Watanzania wote wakala na wakaishi na maisha yakaenda vizuri. Bandari tu. Yaani badala ya mtu kwenda kupitisha mzigo wake Mombasa, akapitisha Tanga. Badala ya mtu kupeleka mzigo wake Beira, akaja Mtwara. Akiona Mtwara pana congestion au Dar es Salaam pana congestion, anakwenda Lindi mara moja. Na kwamba bandari hiyo itajengwa Lindi. Na Lindi tukishamaliza kujenga hiyo bandari, tutajenga na uwanja wa ndege mkubwa Lindi. Lakini pia kama hiyo haitoshi, tutajenga barabara ya kutoka Lindi kupita Liwale kwenda mpaka Ifakara na kuunga ile barabara ya kwenda Mbeya. Itajengwa haraka. Sio kwamba ni swala ambalo la nini. Hata kama haimo kwenye bajeti, nitatumia mamlaka yangu kama rais kutafuta hela na kuamuru barabara hiyo ijengwe. Lakini itajengwa pia reli ya kisasa ya standard gauge. Lakini hatua wanayotakiwa kuchukua sio inayohamasishwa na watu ambao wanakaa nje ya nchi na wengine walioko hapa kwamba wagomee kwenda kupiga kura. Hapana. We have only one option ambayo tuna siku chache sana kuitekeleza, ni ya kupiga kura. Asitokee Mtanzania kukosa kwenda kupiga kura kwa namna yoyote ile. Aende akapige kura, ampigie Gombo Samandito kura, halafu zijae kabisa na hazitakuwa na mwizi.